Siku zote kama tunavyosema sisi tunajaribu kucreate awareness, watu wajue kwamba Komoro kuna kitu. Niwaambie kwamba Komoro, nilisema mwanzo nadhani kwenye wasilisho, wanategemea karibu vitu vyote kutoka nje ya nchi yao. Na sisi tuna bahati, bandari kama ya Mtwara iko karibu zaidi na Komoro kuliko hata ya Dar es Salaam. Wanachukua kwetu mifugo, wanachukua kwetu furniture, wanachukua vyakula, viazi, cabbage, ukienda ukiangalia ile biashara. Lakini sasa nimeshashuhudia mara kadhaa mtu ana mzigo anataka kupeleka Komoro, hakuna vyombo. Ambayo ni fursa nyingine kama tulivyosema, watu wajenge vyombo, unaweza ukaviweka vikafanya kazi hapo na hapo. Kwa hiyo shida ninayoiona hapa, changamoto ninayoiona ni ile sisi wa Tanzania kuwa na interest kufanya kazi na Komoro, kwamba hatuja explore hiyo opportunity na kuona kwamba tufanyeje, tuweke mikakati, lakini opportunity iko pale. Hasa mbuzi kwa mfano, kuna watu wanaishi kwa kusafirisha mbuzi na ng'ombe Komoro, nadhani pia mnafahamu, wanahitaji sana mbuzi, wanahitaji sana ng'ombe, na nearest place ya kupata hiyo kwao ni Tanzania. Kwa hiyo najua kuna wenzetu wanafanya kazi kubwa, watu wa CTI, kujaribu kuangalia fursa na kutuunganisha na wafanyabiashara wa Komoro, na najua kuna matembezi mbalimbali yamefanyika na ujumbe mbalimbali wa Komoro, na pia najua pia kuna baadhi ya vitu wametuomba tufanye sisi kama nchi. Kwa hiyo niseme kwamba mazungumzo mbalimbali bado yanaendelea, na nilisema kwamba mwezi huu pia sisi hata TASAC tutapokea ugeni wa Komoro, lakini nadhani tatizo kubwa naloliona ni sisi hatujawa na interest kuwekeza katika eneo lile. Na niseme kwamba sio tu interest katika kuwekeza katika eneo lile, lakini pia hata kumiliki vyombo. Si mmeona interest yetu ni ndogo eh? Interest yetu pia ni ndogo katika kuwekeza umiliki wa vyombo vya majini. Kwa hiyo kupitia forum kama hizi ndio sasa tunalieleza ili kila mtu akikaa afikirie, aone kwamba kumbe kuna fursa naweza nikaifanyia kazi. Kwa hiyo tukiwa tayari kuwekeza katika vyombo na kufanya mahusiano na wenzetu wa Komoro, biashara ya hapa itakuwa ni nzuri sana na wao watafarijika kuliko vitu vingine wanavitoa nje ya nchi kabisa huko ambavyo vingepatikana hapa karibu. Kwa hiyo hapa tusisitize tu ufanisi katika kupata vyombo vya usafirishaji.